Na policy ya serikali tunaitekeleza kikamilifu. Hakuna mambo ya kwenda mbele na kwenda nyumba. Direction ambayo tunaenda saa hizi ni mbele peke yake. Na watu walipewa muda wa kutoka. Unajua ile phase 1, wakati tulifanya phase 1, watu walisema kwamba tulihangaisha wananchi sana, tulikuwa very unfair, tulikimbiza watu. Wakati huu tumepatia watu siku 60 ya kutoka kwa hiari yao, 60 days. Hiyo ndio inaitwa kutoa watu in a humane way. Maana niliuliza watu humane way ni gani? Nobody told me. So nikasema labda kuwapatia notice mrefu ndio humane way. Kuna wengine ambao wanangojea kwamba wanahesabu ifike siku 60 ndio watoke. Lakini ikifika siku 60, ndugu zangu, itakuwa ni mbio. Haitakuwa ni kupembelezwa. Niliona wengine kwa runinga wakisema kwamba mimi hapa sitoki. Mtu anasema hapa sitoki. Anafikiri kwamba tunaomba yeye kutoka. Sisi hatuombi mtu kutoka. Ikifika nafasi huyo tutakuwa tumekutoa. Ikifikia Novemba, tuko na mipango ya kuanza kupanda miti. Tutaanza na miti milioni 10. Ile sehemu ya phase 1 ambayo tunaanza kupanda, yule mwenye atapatikana kwa hiyo msitu atapanda miti pro bono. Atapanda, hatalipwa. Akimaliza anafanya namna gani? Anatoka. Ile mipango ya kwenda kuweka ua pia iko, tuko na hiyo mipango. Kwa hivyo ni very comprehensive program. Maana tumesema hatutacheza na maisha ya binadamu tena. Tungependa viongozi wetu wa siasa, tafadhali, kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza kutafuta nayo kura. Saa hizi Mau Forest not available. Tafuta mambo mengine. Wale wanasiasa ambao walisema kwamba kuna wanafunzi wako registered na wanafukuzwa na wana prepare kufanya mtihani, hao pia ikifika wakati huo na ionekane hakuna wanafunzi huko, pia nao wajiuzulu. That's how we become accountable. Maana mambo ya kupiga tu siasa, unakuja unapiga siasa na kupotea, unafikiri watu wako na very short memory. Wakati huu tunaweka memory inakuwa long so that people can be accountable. Watu wakipigana wawili, jamii yote anakuja na support, bali inakuja kusupport. Jumatano mimi nitatuma county commissioner huko na surveyor. Last week tulituma surveyor akaenda pale, tukaweka askari wa kutosha. Viongozi wetu wenyewe wakachukua surveyor wakampeleka kwenda kumficha Kisii. Kazi haikufanyika. On Wednesday tunatuma CC na timu yake ya security na askari wa kutosha waende waweke hiyo mpaka. Kama hiyo mpaka haitawekwa on Wednesday, hatutawapatia watu soda na Panadol tena, watu watameza chloroquine. Kuanzia Thursday tutakuja tutaweka mpaka, maana ni serikali, si ndio? Tunajua mahali mpaka iko, tutaweka mpaka hapo na tuta enforce. Hata kama ni kuweka askari ya jeshi wakae pale, tutaweka wakae pale mpaka ile siku watu watapata adabu.